Lakini tukumbuke kuwa ustawi wa miti inategemea jitihada na juhudi zetu. Hivyo nihimize wananchi waanze kutumia nishati mbadala kama vile gesi, matumizi ya majiko banifu na nishati ya jua na upepo ili kunusuru taifa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi yatokanayo na kukatwa kwa miti pamoja na shughuli nyingine za kibinadamu. Tuendeleze fikra na mawazo ya Baba wa Taifa ambaye tunaambiwa alipoamua kuhamia Dodoma, na imesemwa hapa kuhamishia Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, alipanda miti ambayo naambiwa bado ipo. Ninaamini kwenye kauli ya Baba wa Taifa kwamba kuendeleza miji ni pamoja na kurekebisha mazingira ya miji husika. Na alitufanyia hivi kwa vitendo, kwani hata pale kwake Butiama alikuwa na nia kubwa ya kubadilisha mji wa Butiama, na kwa hivyo alianzisha pia msitu mkubwa na upandaji wa miti katika eneo lile ambapo hakukuwa tena na maendeleo ya kuendeleza jitihada zake. Lakini wakati niko nyumbani nasubiri kuja huku, nilimsikia MC akisema, akihimiza kupanda miti, na akasema kwamba mazingira yana roho mbaya na yana roho nzuri. Unapofanyia vibaya na yenyewe yanakulipa vibaya, wala hayasubiri, na unapofanyia vizuri na yenyewe yatakulipa vizuri. Lakini msemo huu unatiwa nguvu pia na msemo mtakatifu wa Papa Francis ambaye alisema Mungu anamsamehe mwanadamu anapomkosea, lakini mazingira hayawezi kusamehe. Unapokosea mazingira yatakupa tu adhabu na hayataacha kukuadhibu mpaka urekebishe hiyo hali kama yanavyotuadhibu sasa hivi. Lakini unapomkosea Mungu, utakwenda kanisani upige goti, ulie, umuombe na anakupa msamaha wake. Lakini mazingira mpaka urudi ujirekebishe.
Kampeni hii inatakiwa kufanyika nchi nzima.
Asante, nashukuru waziri, asante gavana, nashukuru sana.
Narudia, kampeni imezinduliwa Dodoma, lakini kampeni hii inatakiwa.
Haya, Mwembe, asante. Huyu classmate wangu.